Pia ni mzazi mwenza wa mwanamuziki nyota Afrika Mashariki Diamond Platinumz amejipata matatani kwa kuchapisha picha zisizo na maadili katika ukurasa wake wa Instagram. Mobetto pamoja na mwigizaji wa filamu nchini humo Irene Uwoya wanakabiliwa na tuhuma zinazofanana. Rajab Hassan na taarifa hiyo.
Hamisa Mobetto, mwanamitindo maarufu pamoja na mwigizaji nyota wa Bongo Movie Irene Uwoya, mbele ya kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa tuhuma za kukiuka kanuni ya maudhui ya mtandaoni. Mkasa wa Hamisa Mobetto umeanza katika ukurasa wake wa Instagram unaofuatiliwa na watu zaidi ya milioni 2. Juni 23 mwaka huu alichapisha picha zinazotajwa kukosa maadili na amekiri zilikuwa picha za matangazo ya biashara alizopiga nchini Kenya mwaka jana. Uamuzi wa kamati ya maudhui unampa nafasi Hamisa Mobetto nafasi ya kujirekebisha na kutotenda tena kosa kama hilo.
Hamisa Mobetto anapewa onyo. Endapo atatenda kosa hilo tena, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Pili, kamati inamtaka Hamisa Mobetto aombe radhi na kuweka tangazo kwenye akaunti yake ya Instagram ili kuwaelimisha mashabiki zake juu ya utumiaji wa picha zake zisizo za maadili.
Hamisa na mwigizaji Irene Uwoya wote wana tuhuma zinazofanana na wamekiri kosa na kuomba radhi.
Na ninaahidi kuwa balozi mzuri kabisa wa kila mwanamitindo hapa nchini ambaye either anafanya mitindo kama mimi ama alikuwa anapiga picha kama mimi, kwa sababu najua wengi wao hawana elimu tosha kuhusiana na hii sheria mpya.
Itakuwa ni vizuri zaidi kukaa kama na semina, tukaitwa wasanii, tukaeleweshwa wote kwa pamoja. Sasa hapo ambaye tena atafanya hivyo basi itakuwa amefanya makusudi.
Hii ni miongoni mwa kesi za mwanzo kabisa ya ukiukwaji wa kanuni za maudhui ya mtandao za mwaka 2018 zinazosimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, zinazoelekeza watumiaji wa mtandao kuepuka kuchapisha maudhui yanayodhaniwa kuwa hayafai. Na kama mtumiaji atakiuka kanuni hizo, atakabiliwa na kifungo cha kuanzia miezi 12 jela au kulipa fidia isiyopungua shilingi milioni 5 pesa za Tanzania au vyote kwa pamoja. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.